Mpenzi mtazamaji wa NYAPALA Entertainment, na ninakukaribisha katika kipindi cha leo. Leo ni siku ya Jumamosi ambapo nipo katika kanisa la Mocímboa. Nilikuambia kwamba nitakuwa naendesha vipindi vya huduma yangu. Leo niko na kaka ambaye atajitambulisha, alafu tutajua huduma yake kanisani hapa ni nini na anaifanya kwa namna gani, kama ni changamoto anazitatuaje. Karibu sana kaka, habari yako?
Nzuri kabisa.
Asante. Wewe unaitwa na naomba ujieleze.
Naitwa Mwalimu Chief Kangalu, ni mwalimu wa watoto katika kanisa hili la Mocímboa.
Hebu nielezee huduma yako hapa kanisani Mocímboa ni nini na unaitenda namna gani na unafanya na kundi gani?
Huduma yangu kwa hapa kanisani au wito wangu kwa hapa kanisani, huwa anashughulika sana na vijana watoto. Kumaanisha watoto kuanzia miaka 0 mpaka 14. Wakati mwingine kuanzia miaka 4 mpaka miaka 35 plus katika huduma za vijana. Lakini kwa siku ya leo ni siku maalum sana tumeitenga kwa ajili ya huduma za watoto ambao wao wanaanzia miaka 0 mpaka miaka 14. Na miaka hiyo kila darasa linakuwa lina miaka yake. Naamini mtoto tokea akiwa tumboni anajifunza. Kwa kama mtoto yuko tumboni, mzazi ukawa ni mvuta sigara, tunaamini huyo mtoto anaweza akaathirika kiafya, hata damu yake inaweza ikawa mbaya na atakapozaliwa.
Naam.
Tunaamini mtoto atakapokuwa na miaka 0 akiwa tumboni, akiwa anaimba nyimbo za Kristo, hata atakapozaliwa atakuwa katika mfumo huo, sababu akiwa tumboni kuna kitu anachojifunza. Ndivyo Mungu alivyoumba katika mwanadamu, kwamba mtu akiwa tumboni ana kitu anachojifunza. Mzazi unaweza usijue, lakini kwa wale waliosomea masuala haya ya watoto, madaktari wa watoto wanathibitisha hilo. Lakini pia huduma hizi zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Miaka 0 mpaka miaka 3, kuna miaka 4 mpaka 6, kuna miaka 7 mpaka 9, miaka 10 mpaka 12, na mwisho kabisa ni miaka 12, 13 hadi 14. Hapo ndipo tutakuwa tumemaliza huduma hizi za watoto.
Okay. Basi mimi nakushukuru sana kwa sababu nikuulize, kwa sababu wewe unategemea kwamba unapofanya hizi kazi labda kanisa lifanyike. Wewe katika huduma yako unaifanya nini kanisa?
Mimi katika kufanya kanisa ni kutumia kipaji changu ambacho Mungu amenipa. Kwa sababu kipaji hichi tokea nimekuwa ni mlinzi wa watoto, na nakuwa muda mwingi natengeneza program za watoto. Kwa hiyo nimejikuta napenda huduma hii. Na kwa kuwa sisi tunafanya kazi ya Mungu, pia kubwa tunakuwa tunajitolea, kwa sababu ni kitu ambacho tunakipenda kutoka moyoni.
Sasa kama mnajitolea, muone kwamba wakati wote mnaweza mkakata tamaa na mkaacha kama hakuna motivation yoyote.
Motivation hilo ni jambo kubwa ambalo umelitamka, lakini kwa sababu ndio tumeanza, mwaka bado mchanga, tunaamini huko mbele labda tunaweza tukajikoki zaidi, tukajipanga zaidi kupata motivation. Hata sisi walimu tu, hata watoto nao, kama kurekodi, kufanyaje, vitu vyote hivyo vinafanya watoto kupata motivation. Hata pia kutoka, kama leo tunafanya program tumealika watu wenzetu, hawa watu wanapata motivation ya kufanya kazi ya Mungu zaidi.
Asante. Umesema kwamba unajitolea. Inapotokea kwamba umetoka mbali na nauli huna, inakuwaje? Kwa hiyo ina maana ile siku mlioipanga kwa ajili ya zoezi inakufa au mnafanya nini?
Waswahili wanasema bora mzigo ufike punda afe. Sijua inamaanisha nini sana, lakini haijawahi kutokea kwamba katika huduma ambayo nimeipangilia muda mrefu ikafika hiyo siku alafu nikawa nimekwama nauli au nimekwama jambo lolote. Kwa kweli bado sijawahi kuwa na hiyo experience.
Basi inaonyesha kwamba inatimia neno la kwamba ufalme wa Mungu kwanza afu mengine baadaye. Kwa ina maana Mungu anajidhihirisha kwa sababu moyo umeutoa. Asante sana mtazamaji, nitakuwa na mtu mwingine tena ambaye tutakuwa tunaongelea huduma yangu kanisani.